Hapa ni katika kijiji cha Bomboleli katika eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, nyumbani kwa mzee Samuel Karanja. Mzee wa miaka takriban 74 ambaye ameingia katika vitabu vya kumbukumbu angalau humu nchini Kenya baada ya kufanya kilichowacha wengi vinywa wazi. Maarufu kama Mzee Saba kutokana na alama ya nambari 7 katika boma lake. Amejitayarishia mahali atakapolazwa, yani kaburi, atakapofariki dunia. Tayari amechagua picha zitakazotumika katika mazishi yake, mbali na kumbukumbu zake ambazo kila mmoja atajisomea. Anasema kuwa hakuna haja ya mtu kutumia vipaza sauti katika mazishi yake.
Rangi ndĩrahakwo.
Na chumba hiki ndicho anasema atakapolazwa.
Ũyũ ũragamba ũguo ndũngĩ.
Mkewe Jane Wanjiru anasema kuwa mzee Karanja aliyekuwa mshirika wa kanisa la Jeshi la Wokovu aliwacha kwenda kanisani kwa muda. Pia amekuwa msiri sana.
Nikiangalia namba hapa, namba 7. Alisema atakiva asiku tarehe 7 au 27. Sasa nikaona ai kama kuni kupoteza network. Lakini kinyumbani hana nini, hana vita.
Hatua hii ya mzee Karanja imelifanya eneo hilo kuwa na wageni chungu nzima, wote wakitaka kujionea uhalisia wa falsafa ya mzee Karanja.
115,000. Hiyo ni pesa angenunua ng'ombe, anunue busi. Wakati wake wa kutolewa uhai na Mungu, aya amewachia watoto wake vitu mingi sana. Hiyo ni vitu ya maajabu. Badala ya kutumia hii pesa yote, angesija busi na ng'ombe tukule tuserekee.
Yes.
Kama anataka kukufa, hatujaiona kitu kama hii maisha yetu.
Sasa tumeteremka huko chini tuone hii jambo juu limetutangaza sana. Sasa tumeshindwa, badala ya kujenga hapa kwa nje, si angeteremshwa huko chini huku kwa mandizi ama mkorofia.
Kitu amejenga hapo ati ni ya imesimama, kuna kakitu kinakaa kama ka pipe kama kasahani hivyo, ni ya kuweka ati mwere na kunayo ya kuweka maji. Sasa kuna mtu atakuwa anaweka hizo vitu hapo ndani, ndege zitakuwa zinakuja kukuria hapo sasa.
Hata tunashindwa, kwani haoni kama atanukia watu akiwa hapo nje karibu na nyumba yake. Tunashindwa, lakini tunaona ni mwalimu mzuri juu hata wale amesomesha nasikia tu akisema alikuwa mwalimu mzuri. Juu sasa tunaona hatujui ni nini baya na yeye.
Kitendo cha Bwana Samuel Karanja cha kuweza kujenga chumba chake ambacho ataweza kulazwa daima kimewashangaza wengi, huku wengi wakiweza kutoa hisia mseto kutokana na hilo. Alfred Maina, K24 kutoka kaunti ya Murang'a.